Linda moyo wako kuliko yote, maana ndo zitokako chemchemu za uzima wako. Yaani ulinde afya yako ya kimwili kama vile ya kiroho. Ni sauti ya nabii na unguruma kutoka nyikani, Juma J Masuku, na kukaribisha moja kwa moja mpendwa mtazamaji kuweza kufata matangazo yetu ya siku ya leo. Kumefanyika mjadala wa mazungumzo na wenye amani ndani ya chumba cha parokia Moyo Safi wa Bikira Maria na wanaharakati wanaopigania maendeleo katika sehemu tofauti tofauti za Kivu ya Kusini. Ni hapa mjini Baraka. Mjadala huo ukisimamiwa na wanaharakati hao, huku mmoja wao ni Bwana Orfe Kamengele na waalikwa mbalimbali kama viongozi wa shirika za kirahia, huku ikikusanya wakahaji wengi. Lengo na zumuni ya mjadala huo ni kuomba serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo iweze kukubali kugawa mkoa wa Kivu ya Kusini inayokuwa na tarafa 8 na mji mkuu wa Bukavu. Hawa wanaomba tarafa la Uvira, Fizi na sekta ya Itombwe uwe mkoa ambao unajitegemea kama walivyogawa mikoa mingine. Kivu ya Kusini inakuwa na tarafa kama Fizi, Uvira, Mwenga, Shabunda, Kalehe, Kabare, Walungu na Ijwi na miji kama Bukavu, Uvira, Baraka na Kamituga. Wanaharakati hao wanasema Kivu ya Kusini ni kubwa mno, hivyo serikali iweze kufanya juhudi ili kugawa mkoa huo na jina liwe Tanganyika ya Kaskazini au North Tanganyika. Fata mahojiano ya mmoja wao wakiongea mbele ya vyombo vya habari, naye ni Bwana Orfe Kamengele mbele ya kamera ya John Kamulete.
Orfe Yamone Akamengele nikiwa mwanaharakati wa kuomba province ya Sud Kivu igawanyike ili kutokewe ndani province ya Nord Tanganyika.
Siku ya leo mliweza kuita watu wengi, ilikuwa ni kwa malengo gani?
Asante. Ni baada ya vikao mbili ambavyo vilivyopita hapo awali, kile cha tariki 28 ya mwezi wa 7 na kikao cha tariki 9 ya mwezi wa 8 ambao tulikusanyisha makada, tulikusanyisha malida na washefu wa makonfession religieuse kwa ajili ya kuwazungumzia projet ama mradi ambayo tunakuwa nayo ya kutaka province ya Sud Kivu ikuwe demembre na tupate province ya Nord Tanganyika. Baada ya ile vikao, solution ambayo ilipatikanaka wala resultat ya vile vikao ilikuwa kusema kwamba tuandae kingine kikao ambacho tutatafuta wale ambao watakuwa wasimamizi ya commission ama commission za utendakazi kumurazi ya hii lite ambayo tunakuwa nayo, na ndio maana leo tuliona tuialike ile kikao, na kweli tumeialika. Tumeshukuru Mungu kwa sababu vitu vimeenda kwa salama, na yale ambayo yalikuwa yanaandaliwa kuongelewa ndani ya kikao imeongelewa. Tumejuza watu vizuri ndani kinaga ubaga nini malengo ya lutte hii, nini hasa wapi tunapopenda kufika pamoja na lutte hii ya kulomba province ya Nord Tanganyika itoke katika province ya Sud Kivu.
Miongoni mwa ambao mlikuwa mmeweza kualika leo, ni mara ya kwanza kupata ujumbe wenu, namna gani waliweza kupokea ujumbe?
Ndio walifurahiwa na ujumbe wakati walikuwa hawajasikia vizuri nini zaidi sana kitu ambacho kinaitwa province ya Nord Tanganyika. Tulijipatia juhudi ya kuwaexplique mwanzo mpaka hapa ambapo tulipo, zaidi sana wajue kwa nini tunajiita province ya Nord Tanganyika na malengo ni gani. Tumewaambia yote na kweli walirizika na yale ambayo walioyasikia ya kwamba inabidi tupate province yetu ya Nord Tanganyika ambayo itajumuisha tarafa la Uvira, tarafa la Fizi na sekta ya Itombwe.
Kuna swali ambalo watu wengi wanajiuliza hawana jibu. Nani yupo nyuma yako kwa hili? Unajibu gani?
Hakuna mtu ambaye anayekuwa nyuma yangu tofauti na wale watu ambao wanaokuja kunisikiliza kwa mikutano ambayo ninayoiandaa, na wale ambao wanakuja kunisikiliza wanapojitokeza na kusema kwamba tunaunga mkono lite hii, na ni hao ambao ninasema kwamba wanakuwa nyuma yangu. Isitoshe, Nao vile vile wanakuwa na watu ambao wanaenda kuwasensibiliser kwa manyumbani. Kuna wale ambao wanapata masensibilisation kupitia mitandao ya kijamii na wanasaini kusema kwamba kweli tunakubali hiyo lutte. Ndio wale ambao wanakuwa nyuma yangu, na nitatoa mfano hapa kwa sababu alikuwa shujaa notable wa Fizi ambaye anaitiwa Jean Kisubi Nguo Moja. Yeye aliandika kabisa waziwazi kwenye mitandao kusema kwamba anakubali hii lutte ya province ya Nord Tanganyika, na yule alikuwa wa kwanza kupitia mitandao kusema na kudéclarer kwamba ana accompagner ile lutte. Kumbe ni yeye naye anakuwa miongoni mwa wale watu ambao wanakuwa nyuma yetu kama vile raia wa Fizi, raia wa Uvira na wa sekta ya Itombwe ambao wanaosapoti mawazo haya ya province ya Nord Tanganyika.
Ni mbinu gani mnafikiri kufanya ili hili lifanyikiwe?
Mbinu ambayo tunakuwa nayo na inayokubalika na sheria ya Kongo ama constitution ya Kongo ni hii ya kusaini petition, kwa sababu bila ile petition ya kuomba article ya pili ya constitution ama katiba ya Kongo ibadilishwe kwa ile kipengele, bila ile hatuwezi kupata hii province, kwa sababu kwa kupigana mangumi hatuwezi kupata province, kwa kutukanana hatuwezi kupata province, kwa kufanya mambo ya ukabila hatuwezi kupata province. Inabidi tunapata province kwa yale mambo ambayo yanakubalika na sheria, na mambo ambayo yanayokubalika na sheria ni watu wakusanyishe signature 100,000, 100,000 signature, ili katiba ya nchi ipate kuwa révisée. Na wakati inakuwa révisée, ni hapo sasa lengo letu la province ya Nord Tanganyika kuwa inapata sasa na nafasi na Kongo. Wakati ile article ya pili itakuwa révisée, haitakuwa tena 26 province, inakuwa sasa 27 province. Yaani Kongo yetu ambayo kila leo tunasema ya kwamba itabaki kuwa moja na yenye haitagabulikaka kamwe, inakuwa na province 27, ikiwemo hii ya Nord Tanganyika nayo inaingia miongoni mwa province zile za RDC. Hiyo ndiyo malengo yetu na mchakato ambao tutakuwa tunauendea.
Fizi, Uvira, Itombwe ni enezo ambazo vinapatikana ndani ya province ya Sud Kivu. Nini ambacho mmeona kiendeki ili mwanzishe mchakato wa kuomba province ya Nord Tanganyika iwe pia?
Ndiyo, kwanza kunakuwa ile kuachililiwa zaidi sana na uongozi, na ile kuachililiwa na uongozi inatokana na viongozi wenyewe kuwa mbali sana na raia. Hakuna ule ukaribu kati ya raia na viongozi wanaowaongoza. Hilo ni jambo la kwanza, na inajiexplique msens que unakutana raia anakuwa katika village ya mbali sana, yaani yeye anaongozwa na watu ambao sio wa serikali. Kunakuwa eneo ambapo unakutana hata watu wa makanisa, kwa sababu wanakuwa na ideologie fulani, wanakuwa nao wanafanya sheria yao ya kuongoza raia kupitia kikanisa. Unakutana mahali pengine wa magroupe armes ndo wanakuwa kama vile serikali, na ile yote inafanya wa raia kuwazia kama serikali haikuwa kieko, na ndo pale kunakuwa ile shida ya sous administration, yaani uongozi wa jimbo hauko mahali pote, haijui tatizo ya raia iko nini, na ile ilifanya iwe kama vile motif ya kwanza kusema kwamba tuombe hii province. Na ingine ni kwamba tangu raia wa Fizi, tangu raia wa sekta ya Itombwe na Uvira wanatoa mchango wao kwa kesi ama kwa mfuko wa province ya Sud Kivu, hatujawahi kuona miradi ambayo inazaminiwa kipesa na gouvernement provincial ya Sud Kivu, na ile inakuwa tatizo kubwa sana. Mabarabara ni mengi ambayo yanapashwa kutekelezwa na province, lakini haijawahi kutekelezwa. Kunakuwa masomo ambazo zinahitaji hata rehabilitation na franga za serikali ya jimbo, lakini hatujawahi kuiona. Masoko ni nyingi sana, soko ambazo hazina hata angare, hazina hata manjanja, lakini unakutana watu wafanyabiashara wanatoa pesa, wanalipa maimpo na zile pesa hazifanyi kazi yoyote. Ndio maana tukasema kwamba tukiwa na jimbo letu, yule gouverneur ama gouvernement ambayo itawekewa itatekeleza ile yote, kwa kuwa inakuwa karibu na raia, inajua matatizo ya raia ni gani na inayatekeleza. Na ingine ni kwamba kweli sisi raia wa Fizi tunaonekana kwamba kutupiliwa ya kutosha, na kama tunatupiliwa ya kutosha, raia wananyanyasika sana.
Barabarani wa motare hawana la kusema. Unakuwa kutana katika tarafa la Fizi njo mnakuwa amo shamba ya matracasserie yote, mambo mengine ambayo hayaonekani katika zingine territoire. Na hile inakuwa jambo la kutuambia kwamba hatuhusiki katika uongozi wa jimbo ya Kivu ya Kusini, na kama hatuhusiki na wala hatuonekani kwamba tunakuwa na thamani, ni bora tuwe na eneo letu ambapo watoto wa hiyo eneo ama watu wa Kongomani wengine ambaye atakayetumwa kuongoza huku ajue kwamba hawa watu walijikata na province ya Sud Kivu kwa kuwa palikuwa uongozi mbaya, na kumbe atakuwa na akili ya kusema kwamba aongoze vizuri na atengeneze eneo ambapo mnatoka mali ya raia na ile mali ifanye kazi.
Jana iliimbwa province ya Elila, leo umeanzisha province ya Nord Tanganyika. Si kwamba mnachanganya, lakini
Hatuchanganyi. Province ya Nord Tanganyika ni province ambayo inachukua Fizi, Uvira na sekta ya Itombwe, na province ya Elila inachukua territoire ya Shabunda na territoire ya Mwenga. Kwa sababu gani tuliona ya kwamba tuende na sisi hivi? Wenzetu ambao tulikuwa nao katika ile lutte ya province ya Elila, tulifikiri ya kwamba tuko nao pamoja, lakini kumbe wao hawakuwa na nasi pamoja, walituécarter. Kuna dokumenti ambayo iliandikiwa tariki 4 mwezi wa 10 mwaka wa 2019 ambayo inasema kwamba province ya Elila inahitaji eneo za Walega tu, eneo za Walega, na ikiwa kuna eneo ambayo sio kuwa ya Walega, inakuwa ya Wabembe, inakuwa ya Washi na ingine makabila, haitakuwa katika eneo lao. Na ndio maana katika ile document yao waliécarter secteur ya Itombwe kwa sababu inakuwa ya Wabembe, wakaécarter chefferie ya Luhwinja na chefferie ya Burhinyi kwa sababu inakuwa ya makabila mengine, na hapo wakasema kwamba nao watarécupérer eneo zao ambazo zinakuwa katika ingine matarafa. Hilo jambo sisi kama vile waanzilishi wa province ya Nord Tanganyika tuliona kwamba inakuwa kinyume na sheria kwa sababu inaleta kamwaka kitu ka ukabila. Ndio maana tukasema kwamba sisi tunapaswa kujenga province ambayo itaheshimu makabila mengine, tuwe wengi katika ile province, watoto wa Uvira wote wawe ndani, makabila ya Uvira yote yawe ndani, makabila yote ya Fizi yawe ndani, makabila yote ya sekta ya Itombwe yawe ndani. Ndio maana tukasema kwamba tuende na hii province ya Nord Tanganyika ambayo itakusanyisha watu wote katika eneo moja, ili ile unité dans la diversité, yaani umoja katika makabila mengi ipate kuwa na kazi kubwa ambayo itafanya katika ile province yetu.
Orphe, baadhi ya watu kwa ile ambalo umeanzisha wanakuwa kama vile kichaa tu. Je, unawaambia nini?
Nitaambia watu ya kwamba hata wakati Yesu alipokuwa akizungumuza na wandugu zake ya kwamba waangalie jinsi gani watamfuata, walikuwa wanamuona kama vile kichaa, lakini mwishowe walikuja kumkubali kwamba kweli alikuwa ni mwana wa Mungu. Nitawaambia kwamba lutte hii haiko mimi ambaye nililota, sikulota, lakini nilipewa tu ile ushujaa kusema kwamba tuanzishe hii lutte. Ni Mungu ndo alipenda vile, kwa sababu kuna watu ambao wanakuwa na elimu kunizidia, kuna watu ambao wanakuwa na pesa ambayo mimi sijawahi kupata, kuna watu ambao wanakuwa na umaarufu kunizidi, lakini haikutokea kwao, Mungu akupitia kwao. Ina maana kwamba watu wanielewe na waelewe lutte, wasinione mimi Orphe, lakini waone ukombozi wa walio wengi. Ndio maana nawaita wote waleaders wa Fizi, waleaders wa Uvira, waleaders wa sekta ya Itombwe washikamane pamoja na hii lutte, waichukue kama yao. Raia wote wa baba, wa mama, wavulana na wasichana wachukue hii lutte kama vile yao, ili ipate kupata mwafaka, na itakuwa kwa faida yetu na hata faida ya watoto wetu ambao tunaowazaa, magénération na magénération itabénéficier na hii lutte, na itakuwa msaada bora kwa maentités yetu na kwa raia ambao wanaishi katika haya maentités.
Nafikiri mtapata wapi uwezo wa kipesa ili kufanikisha hili?
Uwezo wa kipesa, panapo watu ndipo pana pesa, na watu wanasema kwamba wahenga husema akili njo mali. Leo hii tulitoa macomités, tulichagua comités ambazo zitahusika moja na kuomba pesa ama kumobiliser pesa kwa raia ama kwa wanamemba ambao wanaounga mkono hii lutte, na ingine commission ni ya wale waandishi na watangazaji zenye zinazo fatana na province ya Nord Tanganyika. Kumbe ile comité ya kutafuta pesa itakuwa inagonga milango kwa wale ambao wanapenda lutte na watakuwa wanachangia, wanamemba watakuwa wanachangia, raia watakuwa wanachangia, na vile vile tutaenda kuona wakuu viongozi wa Territoire wa miji Uvira, Fizi, Baraka na Itombwe, ili tuone namna gani wanaweza kutusaidia ili huu mchakato wa kuomba pesa kwa wanamemba ambao wanaosapoti mawazo wao wanaitoa bila shaka, kwa sababu hatuwezi anza ingia kulomba pesa ndani ya mitaa bila kushirikisha wakuu viongozi, kwa sababu ilite yetu iko nafata sheria jinsi inasema.
Kiongozi, tunakushukuru.
Ni mimi nashukuru zaidi sana.
Asante Mungu kwa kuwa uligabula nchi na ukatupatishia nchi hii ni ya sisi Wakongomani. Basi tunashukuru kwa kuwa ulianza pamoja nasi na hivyo umemaliza pamoja nasi. Tunashukuru kwa yote ambayo tumesema hapa haitokana na mawazo yetu, bali yatokana na mawazo yako. Tukikumbuka gisi ulisema ya kwamba wewe ni Mungu wa mababu zetu ambao uliagana na mababu zetu kwa ajili ya nchi yetu, utatugomboa katika shida na katika matatizo. Tunaona ya kwamba hakika mapenzi yako yanapenda kutimilika katika zone yetu hii na katika Sud Kivu yetu hii. Ninaamini ya kwamba mkono wako utatupungukia, utatenda kazi, na hasa wale ambao wanasimamia kazi uwape moyo mkunjufu, uwape moyo wa ushujaa, ili wapate kusimama imara, wasiogope, kwa kuwa wakiogopa watarudia nyuma na tutakaliwa na tutakanyagwa. Nikikumbuka gisi Yoshua na Kalebu walipokwenda Kanani kwenda kufanya utafiti wa nchi ya Kanani, walikuta watu warefu wanene wana uwezo wa kuwashindia, lakini Kalebu alikuwa kusema nini? Ya kwamba wale watu hatutawaweza. Ila yeye Yoshua alisema nini? Kwa uwezo wa Mungu tutawashinda, na sisi kwa uwezo wako Kristo ulitupa nchi hii tutashinda. Ninaamini ya kwamba wewe pekee utatenda kazi. Amani yako iondoke na kila mmoja, na baraka zako ziwe pamoja nasi. Utugombanie kila shida na kila tatizo ambazo zinaweza kutufunga kwenye njia. Unajua kuna visiki, mambo ni mengi, wanadamu wana mawazo mengi kwa ajili ya wengine. Tunavunja na kubomoa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Mungu kwa kuwa utaondoka pamoja nasi katika jina lako. Amen.